Hehe. Kila moyo unapodunda unadunda kwenye viwanja. Nikukumbushe tu, weka pause, kunywa maji, alafu kumbuka hii haina kipengele, labda uje nacho wewe bosi. Kumbuka kushare, kusubscribe, kulike na kucomment. Ukimaliza hapo sasa, kumbatia kodi ya frequency. Ukumbukwe ni channel namba 1 kwa ubora wa habari za michezo, kujua tetesi za usajili, mahojiano mbalimbali ya wachezaji.
E bwana, Young Africans baada ya kufeli kupata winga mzuri, baada ya kufeli kupata namba 10 mzuri, sasa vichwa vimekaa vikawaza ni kwa nini wanashindwa kumpata mchezaji ambao wanamuhitaji. Kumbuka kwamba Young Africans wameshaonyeshaga nia thabiti na sahihi ya kumtaka Jean Claude Girumugisha, yani ndoto zao zilishakuwa gani hizo, always wamekuwa wakimuwaza sana Jean Claude Girumugisha na wamekuwa wakipambaniaga sana hilo swala kuhakikisha kwamba Jean Claude Girumugisha anatua katika klabu ya soka Young Africans. Nikukumbushe tu kidogo kwamba Engineer Hersi Said tayari alishawahi kufanya mazungumzo na Jean Claude Girumugisha, alishawahi kufanya mazungumzo na uongozi wa Jean Claude Girumugisha na pia ameshawahi kufanya mazungumzo na Al Hilal. Sifa za Jean Claude Girumugisha, kwanza hana alikotoka kule Burundi hakuwaga na klabu. Jambo la kwanza, yani Jean Claude Girumugisha ni kipaji halisi. Jean Claude Girumugisha ametokea katika mashindano ya shule kule Burundi, yani anatoka kwenye klabu ya shule kwa maana ya timu ya shule, anakuja moja kwa moja mpaka timu ya taifa ya Burundi Intamba Murugamba ambayo ilikuwa chini ya kocha mkuu Etienne Ndayiragije. Sasa wakati huo timu ya Intamba Murugamba inashiriki michuano ya CECAFA Senior Challenge Cup pamoja na AFCON. Etienne Ndayiragije anaweza kuita kikosi National Call Up ambapo aliita wachezaji wengi sana kutoka nje akiwemo Belehin, Anton Belehin ambaye alikuwa ni mchezaji kutoka Newcastle. Alichukua wachezaji wengi sana wakati huo kina Saido Ntibazonkiza wana vilabu huko Ulaya, wanatokea Ulaya. Lakini Jean Claude Girumugisha yeye hakuwa na klabu yoyote, yeye alitokea katika mashindano ya shule, anakuja pale Etienne Ndayiragije na mpa nafasi. Sasa kwenye pale ujue wachezaji walikuwa wanajiuliza na mashabiki wengi walikuwa wanajiuliza kwa nini kocha unaweza kumchukua mchezaji ambaye hajawa na performance, hana klabu na unamleta kwenye national call up. Lakini Etienne Ndayiragije alimuona Jean Claude Mark Girumugisha ni master himself B, ana uwezo binafsi. Of course kwenye uwanja wa mazoezi wachezaji wote walisema hapana, Etienne Ndayiragije unatudanganya, huyu ana timu, tuambie anatoka klabu gani? Lakini yeye aliwadhibitishia akamwambia hana klabu, huyu ametoka mashindano ya shule. Pale pale moja kwa moja Al Hilal Omdurman wanamchukua. Ndio maana ukimuona Jean Claude Girumugisha, yaani akisema labda avunje mkataba ni free agent from free agent, hajawahi kuwa na klabu ukiachana Al Hilal. Yaani ametokea kwenye mashindano ya shule, anaingia kwenye mashindano ya CECAFA Senior Challenge Cup na AFCON, mwisho moja kwa moja anaenda Al Hilal Omdurman. Kiwango bora zaidi, yaani ni ukisikia kipaji kilichotukuka basi ujue Jean Claude Girumugisha ni kipaji halisi kabisa. Mashindano ya shule ndio yamemtoa moja kwa moja mpaka kwenye level hizi ambazo unamuona kwa sasa. Ni mchezaji wa thamani zaidi barani Afrika. Kila klabu ndoto zake ni kumiliki Jean Marc Claude Girumugisha. Yes, hakuna ambaye hawazi kupata huduma ya Jean Marc Claude Girumugisha, na Engineer Hersi Said yuko vitani kuhakikisha kwamba Young Africans wanampata Jean Marc Claude Girumugisha, moja kati ya wachezaji ambao wana viwango bora, moja kati ya wachezaji ambao ni talanta ya taifa na viwango vyao vimejitanabaisha na yuko vizuri. Of course hakuna ambaye anaweza akabeza performance yake au kiwango chake au uwezo wake. So tuamini kwamba Jean Marc Claude Girumugisha is the one no no no, kila mmoja anafahamu balaa.